Kuna clip ya video ambayo ameiposti mtangazaji maarufu sana nchini Tanzania, hususani kupitia kipindi cha ICU. Namzungumzia Maimartha wa Jesse, mmoja kati ya watangazaji ambao wanatangaza vipindi vile vya umbea. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti kipande cha video ambacho kinamwonyesha msanii Alikiba akiwa pamoja na Video Vixen pamoja na mwigizaji pia huyu, yeye ni Video Vixen lakini pia ni mwigizaji, anaitwa Nana Dolls. Of course tunafahamu ndiye Video Vixen ambaye amehusika kwenye video ya utu ya kwake Alikiba. Sasa huyu bibie bwana na Alikiba, kipande hicho cha video kinaonesha behind the scene, nyuma ya pazia, namna ambavyo ile video ya utu ilikuwa ikichukuliwa. Sasa kipande hicho inaonekana kuna mtu pengine ambaye alikuwa location alikishuti, hakipo kwenye video actual, lakini ni namna vile ambavyo walikuwa wanajipanga sasa kwa ajili ya kushuti sasa ile video pale. Kwa hiyo kuna ile director kutoa maelekezo namna gani wakae ili basi video iweze kuchukuliwa. Sasa kipande hicho sasa, wakati wa matayarisho hayo ya kujiweka sawa kwa ajili ya kushuti hicho kipande, Alikiba alikuwa amelala chini na bibie pale alikuwa anatakiwa kukaa juu ya Alikiba, na hapo sasa namna ya kuwapanga na kuwaweka ndipo tafrani ilipozuka. Sasa kuna namna fulani hivi ambayo kwa kweli imekaa kimahaba sana, na ndio ambayo imefanya kipande hichi kiweze kutembea sana sana kwenye mitandao ya kijamii, na hata baadhi ya watu kusema pengine kipande hicho kilimfikia Bi Amina ambaye ndiye mke wa Alikiba, kiasi cha kuchochea pia bibie kudai talaka bwana. Kwa hiyo nikasema sio vibaya pia mtazamaji wa Msasa Online na wewe tukuletee, usipitwe na hii uweze kufahamu haswa kile ambacho kimetokea. Kwa hiyo imekuwaje kipande hichi bwana, ukikitazama kwa uzuri unaweza ukaona kama ambavyo nakuonesha hapo namna ambavyo behind the scene ilikuwa inafanyika. Kwa hiyo bwana, watu wakatokwa na mapovu kweli kweli baada ya kuona kipande hicho. Nikasema sio vibaya na mimi naomba ni kusomee comments za watu hapa hapa kwenye hii post ambayo ameweka Maimartha wa Jesse kutokana na kipande hichi ambavyo kimeonekana. Sasa haya bwana, watu wanasema da, hata mimi nisingeweza kweli kabisa kabisa. Haya, mwingine anasema inahitaji moyo sana do. Mwingine anasema hata kama ni wewe ungechekelea. Mwingine anasema hapana aise, hata kama usanii hii haivumiliki aise. Haya, mwingine anasema mume wa Amina ako kazini ama nini? Haya, mwingine anasema hapa hakuna utu wala utulivu. Mwingine anasema mnajua kufukunyua vitu nyie. Haya, ila vimezidi sasa ka. Haya, mwingine anasema pressure ya nini wakati watu pembeni? Kibao. Huyu dada anafanya makusudi, mwisho wa kushuti. Hapana ise. Haya, mwingine anasema kwani hakujua kwamba anaolewa na mwanamuziki? Haya, mwingine anasema kama ni hivi wasanii wasioe. Haya, mimi nasema hata mimi nisingeweza kuvumilia walai, tena kwa wivu wangu mie hapana, yataka moyo sana sana. Mwingine anasema I feel sorry for you. Anasema ila Kiba naye huwa hawezi hata kaonyesha namna fulani hivi. Haya, mwingine anasema hapo hapana ise, wanaweza kavunja hata amri ya 6. Kwa hiyo ni video ambayo imeonekana pia kuwashangaza hata mashabiki, vile ambavyo vinaendelea nyuma ya pazia, wakasema pengine sije kawa inavuka hata mipaka ya hapo ambapo kinachofanyika hicho. Kwa hiyo mtazamaji bwana, hicho ndicho ambacho kimetokea kutokana na hii clip ya video kusambaa na watu kusema pengine pia imechochea Bi Amina kushindwa kuvumilia kile ambacho kinaendelea kwenye ndoa yake. Tunafahamu taarifa za Kenya zinaripotiwa na vituo mbalimbali ambapo zinasema kwamba bwana mke wa Alikiba amesema kwamba anahitaji talaka na amehitaji milioni 4 kila mwezi alipwe kwa ajili ya malezi ya watoto na vitu kama hivi hapo, na ametaja sababu nyingi sana ikiwemo kwamba mambo ya usaliti, lakini pia kuna mambo mengine ambayo hayako sawa ndani ya ndoa ikiwemo Alikiba kuwa mkali na vitu vingine ambavyo vinahusiana na mambo ambayo pengine yanaweza kusababisha ndoa isiwe sawa kwa namna moja ama nyingine. Nimekuonyesha clip hiyo ya video, so mambo ndivyo yalivyo bwana. Tafadhali subscribe channel yetu, lakini pia usikae mbali na sisi ili usipitwe na stories zetu ambazo tunakuwekea saa 24. Tunasema sasa kisasa zaidi. Facebook, Instagram pamoja na Twitter, kote tunapatikana kama Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, tafadhali subscribe. Bye bye.